Asubuhi. Muda wa kuwasili kwa maana ya reporting time ni saa 11 kamili asubuhi. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba ukichelewa umeachwa. Treni hii ni kama ratiba ya mazishi, muda wa kuzika ukifika watu wanaondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanataka, wanatamani na wanataraji kuungana nasi kuelekea Morogoro, kufika hapa ni saa 11 asubuhi na kuondoka ni saa 12 asubuhi. Tutafika Morogoro majira ya saa 1:30. Ni hivyo mkurugenzi, eh? Tukishafika Morogoro, kabla ya kuondoka kwanza hapa Dar es Salaam tutakuwa na shughuli kidogo fupi chini hapo kwa ajili ya kuamshaamsha na kuwaamsha Watanzania na kuwaambia Watanzania kwamba mnyama anakwenda kupanda treni kuelekea Morogoro. Mpaka sasa tumekodi behewa tatu kwa ajili ya wanasimba, na kwa mapenzi makubwa ya Simba Sports Club na mashabiki wake hakutakuwa na nauli kwa shabiki ambaye atakuja. Maana yake ni kwamba kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia hii ya kusafiri na SGR, historia ya kwenda Mikumi, historia ya kwenda kuzindua Simba Week Morogoro, basi afike hapa saa 11 asubuhi akiwa na jezi yake ya Simba Sports Club. Atapewa utaratibu, atakabidhiwa tiketi, ataelekezwa mabehewa maalum ya Simba Sports Club kwa ajili ya safari yetu. Mabehewa yetu matatu yatakuwa ni maalum kwa ajili ya wanasimba. Behewa namba 1 litaongozwa na King Faida. Maana yake ni kwamba ukiwa kwenye behewa hilo hauruhusiwi kukaa, ni kucheza kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Behewa namba 2 litakuwa ni behewa ambalo litaongozwa na Malaika Band. Huko itapigwa ngoma kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka tunafika Morogoro. Ukikaa tunakunyanyua kwenye siti. Tunataka safari iwe imechangamka mwanzo mwisho. Behewa namba 3 litakuwa na wale watu ambao hawataki shida, yaani wametulia kama wanasikiliza misa. Wao hawasikilizi ngoma, hawafanyi chochote, wanakuwa wametulia, wanaendelea na safari. Hilo ni behewa namba 3. Lakini uhitaji umekuwa ni mkubwa sana. Kabla hatujatangaza rasmi, tayari watu walishaanza kupata fununu na watu wengi wameonesha uhitaji wa hali ya juu mno. Na kwa mantiki hiyo tunalazimika kuongeza behewa jingine la 4, tuwe na mabehewa 4 ili tuweze kwenda wanasimba wengi. Na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Vodacom, ametudhamini hapo, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Mbet, mdhamini wetu mkuu, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Pilsner, kinywaji maalum cha Simba Sports Club, na tunafanya haya kwa sababu tumewezeshwa na TTB, ameweka hela ya maana hapo. Kwa hiyo hatushindwi kuwasafirisha wanasimba. Na tukifika Morogoro, Justin Mwakitalima jiandae, Pilsner yuko pale, utakunywa mpaka ushangae.
Uhitaji ni mkubwa sana na wanasimba wengi wanatamani kwenda Morogoro, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kusafiri wanasimba wote. Kwa hiyo atakayepata nafasi sawa, atakayekosa nafasi sawa, lakini ukikosa nafasi ya kulipiwa na Simba Sports ni ruksa kujikatia tiketi yako, ni shilingi 13,000 kwenda, 13,000 kurudi, shilingi 26,000. Twende tukafurahie pamoja Morogoro. Na ikitokea umekosa nafasi ya tiketi kutoka Simba Sports Club, usikasirike. Hata uji wa msibani sio watu wote huwa wanapewa vikombe, kuna wengine wanakosaga. Kwa hiyo ukipata tiketi sawa, shukuru Mungu. Ukikosa shukuru Mungu, rudi nyumbani. Usianze nimeamka, nimedamka. Rudi nyumbani, kasubiri matukio mengine. Tuna matukio mengi Dar es Salaam. Au la, jilipie, twende tukafurahie pamoja Morogoro. Wela. Tukifika Morogoro station Kihonda pale, tutakuta wanasimba wenzetu wamekuja kutupokea kutoka Morogoro. Na kwa hapa niwapongeze na kuwashukuru matawi ya Simba Morogoro, yamefanya kazi kubwa ya kuandaa jambo hili. Kwa hiyo tukifika Morogoro kutakuwa kuna magari ya kutosha yapatao 1000 kwa maana ya Costa. Tutakuwa na magari binafsi ya wanasimba ambao wataunga msafara, lakini vile vile tutakuwa na bodaboda kama zote kwa ajili ya kuongoza na kufanya msafara. Tunataka kwenda kuizamisha Morogoro, tunataka kwenda kuishangaza Morogoro, tunataka kwenda kufanya balaa kubwa pale Morogoro. Na nyinyi mnatujua sisi sio watu wa kufanya vitu vidogo vidogo. Tukiamua kufanya jambo Simba Sports, tunafanya jambo kwa ukubwa wake, kwa sababu ya ukubwa wa klabu yetu, lakini kumpa thamani mdhamini ambaye amewekeza fedha kwenye safari hii. Kwa hiyo tutakuwa na maandamano ya mabasi mengi, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wakazi wa Morogoro, tarehe 24 anayekwenda kazini aende mapema, kwa sababu kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka majira ya saa 4 saa 5 mji mzima, barabara nzima zitakuwa zimefungwa, mnyama anapita mitaani kufanya hamasa zake. Tukifika Masika, watu wote ambao tupo kwenye magari tutashuka. Masika ni pale roundabout ya kuingia mjini. Watu wote tutashuka kwenye magari yetu na tutaanza kutembea kwa miguu kuelekea eneo la tukio, na tukio letu litafanyika mjini katikati, stendi ya zamani. Tumeamua kufanya mjini katikati ili Morogoro nzima ione kile ambacho wanasimba tunakifanya. Mtu anayetoka Kilakala akipita pale katikati mjini anaona mnyama anafanya jambo lake. Mtu anayetoka Sabasaba akipita pale mnyama anafanya lake. Anayetoka Kihonda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakaa mjini katikati, stendi ya zamani, kufanya jambo letu pale. Kwa hiyo tukifika Masika, watu wote kwenye magari tunashuka, tunaanza kutembea kwa miguu. Pale Masika kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ambapo yatagawanyika makundi mawili. Barabara ya kwanza ambapo inaelekea moja kwa moja mpaka stendi ya zamani itaongozwa na Faida. Tunatembea kwa miguu kwa maandamano, tukiimba na kucheza mpaka stendi ya zamani. Barabara ya pili ni barabara ya Makongoro, Ambao unapitia Kaumba unakwenda mpaka soko la Mawenzi, moja kwa moja mpaka stendi ya zamani. Tunakutana wote pale kwa pamoja kwenda kufanya jambo letu. Tukifika stendi ya zamani, kama kawaida, tunafanya hamasa zetu hapo, tunazungumza mawili matatu, na baada hapo chombo inanyanyuka kuelekea Mikumi kwenda kufanya utalii na kwenda kucheza mechi yetu ya kila. Unacheza mechi pembeni amekaa tembo, amekaa twiga, ndio maana ya utalii. Tutacheza mechi yetu ya kirafiki hapo mbugani Mikumi, na baada ya mechi tutarejea Morogoro mjini na moja kwa moja tutaelekea stesheni Kihonda na kurejea Dar es Salaam. Kwa ujumla ni kwamba tukio la Morogoro linakuwa limemalizikia hapo.